So I decided to do this today. Monday kawaida tukuwagi na mgeni awamu ya kwanza, lakini nilitaka ukuje sababu nitaka watu pia wasikie story yangu kidogo. When I gave my story, niliongea kuhusu ndoa, marriage. I've been in a bad marriage, but way before that, 2015, nikiwa 15 years old. Nilikuwa nimepotea nyumbani. Nilikuwa nilikuwa mtoto mtukutu, tuseme hivyo. So umepotea nyumbani, you hanging out na your friends, your cousins, and to be honest, hauwezi potea nyumbani uende kanisa. Unapotea nyumbani uingie in the wrong things. And so in 2015, it was around March tarehe 3, we were coming from, actually, tuseme tulikuwa natoka out, not good hours of the night, tulikuwa naenda nyumbani. So nilikuwa nakaa na rafiki yangu. So we were going home, tulikuwa town, ilikuwa late kabisa, by the way, and we were only two of us. Ile mnapeana moral, tuende saa hii ni saa ngapi, hakuna mtu kwa streets, we can go home. And so wenye wanajua Koinange Street, tukuja kupika kona ya Jeevanjee, it's not lighted, haikuwa lighted kitambo. So tulikuwa tunapita hapo. Out of the blues nikasikia mtu amenigonga na mawe. And you see, first of all you're thinking, au ni wezi, and you're telling yourself, ah, wataiba waende, but ah, ah. And there were two people only, by the way. And you see, mimi ni mtoto, kwa akili yangu mimi ni mtoto mdogo sana and I'm scared. Sikuwahi kuwa ati nimelala na mwanaume mwingine. Ah, ah. So you're thinking, ah, they can't touch me, bado wanaona mimi ni mtoto, but nilikuwa na mwili, and in the eyes of someone, umetoka wapi sahi? Hakuna mtoto anazunguka sahi kasi chokora. And so wakatuchukua wakatupeleka Jeevanjee huko ndani. And they didn't have a gun, alikuwa ametumia mawe kunigonga. Tulikuwa so hiyo time aligonga, I don't know, I got confused, nikashtuka, nikapanic, hiyo shock. So when I woke up, nilikuwa huko ndani Jeevanjee and I'm so scared. I am thinking, because naona kisu, I'm like, aki hawa wasiponiua me, I'm so dead. Yani I am dead. Hii imefika mwisho. And my biggest fear was, if someone tries to rape me, I'll just die. But now the fear of a knife is even more than the fear of rape, tuanze hapo. Because you're thinking, sasa ataniua, kabla niue atakuwa amenikatakata. Hizo vitu zote zina go through your mind and you're really really scared. Alafu ngasikia yule rafiki yangu akipiga nduru. So it yani you're so scared hata ufikirie sasa, you're blank. And me, they didn't rape me, both of them, just one guy. Mmoja alikuwa cupboard guard wake amemshikilia hapo. And I always tell, I've never told this story. That was 2015 March 3rd. I have never spoken about this. Because I was thinking, umepotea nyumbani, you've gotten yourself into a lot of bad things. So if you went and told people you got raped, everybody's going to say, ulijitakia, ulijitafutia, we ni mtoto mtukutu, why are we not shocked? And it was so scary. Because the scariest part ni huyu mtu akimaliza akauliza huyu mwenye alikuwa ameshikia kisu kwa shingo, ama tumuitie kina Kamau. That was the exact statement. I was like, that's ni hivyo. I am so dead. Because this is one person and he's thinking, nikimalizana na yeye, wacha nimwitie mtu mwingine. And he's not considering I am 15, niko na miaka 15. I am so scared. Hata sijui nifikirie nini, nianzie wapi. Aya, akaniambia amka. After he was done with whatever I wanted to do, akaniambia amka sasa. And so walking with me huko ndani, and I was like, aki mimi, aki now me, I'm so dead. Because you see, imagining there are gangs of thieves. So hivyo wamepangana kule ndani. Huyu anasema kupatiana kwa akikupatiana, you don't even know what watafanya nini. And now, yani hata sasa natetemeka nikikumbuka how scared I was. Sababu I've never talked about this because my biggest fear, ningeambia watu umepotea shule. Hiyo mentality ya wewe ni msichana mbaya. Nani atakuamini? Tuanze hapo. Watu watadhani pengine unataka tu attention, you want to be treated differently, which was not the case. Hiyo kitu nimekaa nayo for how many, 20, how many years? 13 years. It's going to be 13 years on March 3rd. Si ati nishaisahau. I think about it. Ilini take an entire one month kuingia town niache kuona watu kama hao. Nikienda town naona aki yule anafanana nani all the time, all the time. Uko si watu walijificha, not at all. Hao watu walinipeleka mpaka kwenye barabara iko. Sasa enda home. I have never been that scared. Hata ikaja Kenya juzi haikuwa scary, acha nikwambie that a knife, mtu ana, mtu akikurepa anachukua what is most sacred to you. Nilikuwa mtoto wa miaka 15 and someone took that away.
True, true.
Na siwezi sema haijanisumbua, imenisumbua for so long, but mimi huogopa nikisema personally, how will people look at me tomorrow? I don't want to walk, sitaki kutembea kwa street kesho mtu aseme, I know people talk, mtu ajui experience yako, mtu akuangalia aseme, eh, ni yule demu wa kurepiwa, eh, ni yule demu alirepiwa, and that's the problem.